Haleluya. Hali ukiwa umesimama, tasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo 26 ule mstari wa 12. Mwanzo 26 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 na kimoja. Bwana akambariki. Amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Naomba uketi, mtu wa Mungu, pate notebook yako na kalamu na Biblia yako uweze kuandika vile ambavyo Bwana atakupa kuandika. Nashukuru sana praise team. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wiki hili tuna wazo linalosema uwakili wetu kwa Bwana. Uwakili wetu kwa Bwana. Na katika wiki hili ndipo ambapo tunakuwa na semina ya neno la Mungu. Nikukaribishe katika mfululizo wa semina ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema tambua agano la mafanikio na mavuno. Tambua agano la mafanikio na mavuno. Lengo la somo hili ni kutusaidia kujiunganisha na msaada wa ufalme wa mbinguni katika maisha yetu ya kila siku na katika maisha yetu ya kiuchumi, na namna gani tunaweza kufanikiwa ndani ya Yesu. Tuko mwisho wa mwaka, kuna mambo ambayo tuliandika tulipokuwa tunafanya ibada ya mavuno mwaka uliopita. Yako ambayo Mungu amejibu tayari, na inawezekana yako mengine ambayo tunatarajia kupata majibu. Na pia tuko kipindi cha mwisho wa mwaka ambapo tunaandaa mipango mbalimbali ya mwaka unaofuata. Na hata kiusharika tunaandaa mkutano mkuu wa usharika ambao ndani yake tutakuwa na maazimio ya mambo ambayo tutafanya mwaka unaopita. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunahitaji kutafakari Bwana Yesu anasema nini juu ya maisha yetu. Sasa kuna mitazamo mbalimbali katikati ya watu. Kuna watu ambao wanaona shida kuja kuabudu, kukaa nyumbani kwa Bwana, wana haraka kwa sababu wana michakato ya maisha ya kutafuta fedha. Kwa hiyo anaona swala la ibada ni kitu cha ziada. Lakini pia kuna kundi ambalo wanajitoa vizuri mbele za Bwana, alafu wanafikiria kwamba hawahitaji kufanya bidii kutafuta fedha. Tunamwamini Yesu anayetenda miujiza, lakini miujiza sio mbadala wa kuwa na bidii ya kufanya kazi. Na wakati natafakari somo hili nikashangaa sana. Changamoto nyingi katika maisha, hasa ya hata wale waaminio. Ukiangalia migogoro mingi iliyoko katikati ya watu ni migogoro inayohusiana na mali, migogoro inayohusiana na fedha. Hata katika ndoa, wanandoa wamegombana kwa sababu wametofautiana namna ya matumizi ya fedha ambazo Mungu amewabariki. Ikaleta ugomvi mkubwa. Na idadi kubwa ya mahitaji ya watu ni fedha, alafu inakuja uponyaji. Na kitu kinachoshangaza, japokuwa watu wanahangaika sana ili kupata maisha, wengine hawako tayari kusikia Yesu anasema nini juu ya maisha.
Leo wanahubiri injili za utajirisho, wanahubiri injili ya mafanikio. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna ujumbe wa tofauti. Kuna ujumbe wa tofauti. Hata kama umesikia sikia huko, kuna kitu cha tofauti. Na kama kuna feki basi kuna original yake. Maana kama hakuna original huwezi kuwa na feki. Huwezi kumdanganya mtu kwamba hii ni noti ya Tanzania halali ya 1500 alafu akakubali. Kwa nini? Kwa sababu haipo. Lakini ukiwa na noti ya 1000 unaweza kumdanganya mtu. Yaani ukiwa na noti ambayo ipo ya 10,000, na noti ya 10,000 unaweza kumdanganya mtu. Lakini noti ya 15,000 nasema hii ni hela ya Tanzania, hakuna atakayekubali. Kwa nini? Kwa sababu haipo katika utaratibu wa hela zetu za Kitanzania. Kwa kama kuna feki basi kuna original. Ni vizuri ukatafuta original badala ya kuhangaika na feki. Na kutokana na hizo changamoto, neno la Bwana linatujia leo. Namna gani unaweza ukaishi maisha ya furaha na amani, maisha ya mafanikio ambayo ni zaidi ya kuwa na fedha nyingi au mali nyingi. Kwa sababu wako ambao wana mali hawajafanikiwa kimaisha, na wako ambao hawana mali pia hawajafanikiwa. Sasa mafanikio ya kimungu ni nini? Na lengo hasa tunajiunganishaje na hayo mafanikio? Bwana Yesu Kristo ana namna zote za kutusaidia katika maisha yetu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8, tasoma Yohana 3 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa pili 9:8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwamba anaweza kutupa neema kwa namna nyingi, akatupa riziki za kila namna. Na akaomba Yohana katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Jambo hili linawezekanaje? Kuna watu wengine wanamtumikia Mungu vizuri na Mungu anajibu, anawapa maono, wakiomba kitu, mbona anajibu kila kitu, lakini kwenye fedha amenyamaza. Hii semina inashughulikia huo mgogoro. Hii semina inashughulikia mgogoro. Mchungaji, nawaombea watu wanapona, anafanya vitu vingi, naona kabisa Yesu yuko live, lakini ikifika habari ya hela ni kama amenyamaza, ni kama amenyamaza. Kitu gani kinaendelea? Kitu gani kinaendelea? Sasa leo tunaanza utangulizi utakaokupa picha kidogo kwa nini somo tulilopewa kitabu cha Mwanzo 26:12. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 101, Bwana akambariki. Isaka alipita kwenye changamoto za kiuchumi. Isaka alikutana na tatizo la njaa. Ukisoma Mwanzo 26 mstari wa kwanza na wa sita, Mwanzo 26:1-6 anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa katika siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti kule Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichowaapia Ibrahimu na baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, Nami nitawapa wazao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa maana Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayafanya maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 6 Biblia inasema Isaka akakaa Gerari. Naomba pia nisome, andika Mwanzo 12 mstari wa 10. Mwanzo 12 mstari wa 10, Biblia inasema basi kulikuwa njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Biblia inaonyesha ya kwamba wakati wa utumishi wa Ibrahimu kuna wakati kulikuwa na njaa nzito, na kulipokuwa na njaa Ibrahimu alienda Misri, kwa sababu Misri kulikuwa na chakula. Inawezekana mto Nile ulikuwa unawasaidia. Kwa hiyo ikabidi Ibrahimu aende Misri kutafuta chakula. Na kilichotokea, mtoto wake Isaka akapita kwenye shida ambayo baba yake alipitia. Na utaweza kuona katika matukio yote mawili kulikuwa na shida ya utambulisho wa wake zao. Kwa hiyo lilitokea tatizo ambalo liliwahi kutokea wakati wa baba yake. Na Isaka alikuwa na akili hujawahi kuona. Alizaliwa kwa ahadi, kwa muujiza, na ukipenda ni ishara ya Yesu Kristo katika Agano la Kale. Maana maisha ya Isaka yanafananishwa na maisha ya Yesu, hasa kwenye msalaba. Namna Isaka alivyoambiwa atolewe, Ibrahimu alivyomtoa Isaka kuwa sadaka, inafanana kabisa kimazingira na Yesu alivyotolewa pale msalabani. Wote walikuwa wana wa pekee, na wakati wanatolewa sadaka kulikuwa na watu wawili, na wote walitolewa kwenye mlima. Sasa sitaki kwenda huko, ila nataka ujue kwamba Isaka ni wa pekee sana. Anatupa picha ya Agano Jipya. Na hata yule mbuzi aliyotolewa ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo, kwamba we mwanadamu umemtoa mtoto kwa ajili ya Bwana, Bwana amemhifadhi, lakini baba atatoa mtoto wake ambaye atachinjwa kabisa, hatakuwa na mbadala. Sasa Isaka amepita kwenye shida. Biblia inasema kulikuwa na njaa kama ya wakati ule wa Ibrahimu. Maana yake tusije tukachanganya. Hii ilikuwa njaa nyingine. Katika kipindi hicho cha njaa, Isaka aliamua kwenda Misri, maana hata baba yake aliwahi kwenda Misri akafanikiwa kuvuka njaa. Sasa halikuwa wazo baya, lilikuwa wazo la kitaalamu la kisayansi, kwa sababu kama una njaa alafu mahali pengine kuna chakula, kuna shida gani ukienda? Kwa aliwaza vizuri, aliwaza vizuri, umetumia akili vizuri. Nilikwambia tumia akili, usitegemee akili. Kwa hiyo Isaka alitumia akili ikamuonyesha ya kwamba ili nitoke kwenye tatizo, ngoja niende Misri. Sasa katika safari yake akafika Gerari, na neno la Bwana likamjia. Bwana akamwambia, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki. Bwana anamwambia usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Alafu anamwambia nitakubariki, nitakusaidia kwa ajili ya Ibrahimu aliyeshika amri zangu. Alafu anasema kwamba katika wewe Katika uzao wako mataifa watajibarikia, katika wewe mataifa watajibarikia. Ahadi aliyotoa kwa Ibrahimu, anarudia ahadi alizotoa kwa baba yake. Anasema atambariki kwa sababu ya Ibrahimu, atamlinda, atamzidisha kwa sababu ya Ibrahimu. Kitu ambacho nataka uone tunapoanza semina hii, ikiwa anambariki kwa ajili ya Ibrahimu, ikiwa anamlinda kwa ajili ya Ibrahimu, ikiwa anamsaidia kwa ajili ya Ibrahimu baba yake, kwa nini anampa masharti? Ahadi zilikuwepo kwamba katika Isaka uzao wako utaitwa, lakini Isaka ana njaa, na Mungu anakumbusha ahadi zake kwamba atamsaidia, atamwacha. Sio kwa ajili ya Isaka, atafanya kwa ajili ya Ibrahimu, kama ambavyo Mungu ameahidi kutusaidia kwa ajili ya Yesu Kristo, kwamba kwa ajili ya Yesu Kristo atakuwa pamoja nasi, atatulinda, atatuwezesha. Swali la kujiuliza, kama ndivyo ilivyo, kwa nini ampe masharti? Si amsaidie kwa ajili ya Ibrahimu? Kwa nini anampa masharti? Mungu atusaidie sana. Isaka alilazimika kujiunganisha na ahadi ambazo Mungu aliahidi. Kulikuwa na ahadi, kulikuwa na neno, ila hilo neno lilihitaji imani, kitendo cha imani kwa Isaka cha kutegemea ahadi ya Bwana ili kukabiliana na tatizo la njaa. Sasa nataka tuone namna Isaka alivyofanikishwa na Bwana. Katika somo letu Biblia inasema Mwanzo 26:12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Kuna mambo matatu ambayo tunayaona katika huo mstari. Jambo la kwanza, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Mbegu zinapandwa kwenye nchi. Ingelitosha kusema Isaka akapanda mbegu, lakini pia ingelitosha kusema Isaka akapanda mbegu katika nchi. Lakini Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, na nyuma yake kuna masharti kwamba usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuelekeza. Alafu anasema atamsaidia. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Maana yake alilazimika kuacha kutegemea akili. Akili inasema kapande Misri, kuna rutuba na maji, watu wanafanikiwa kule Misri, lakini neno linasema usiende. Alipanda katika nchi aliyoelekezwa sawasawa na maelekezo ya Mungu. Kuna ahadi za Bwana kutusaidia, wapendwa watu wa Mungu. Lakini je, nchi ile ya kwako leo ni ipi? Ina maana gani kwetu leo? Je, umefanya biashara katika nchi ile? Umepanda mbegu katika nchi ile? Kwa sababu wakati mwingine kabla ya kusema kwa nini Mungu hajanisaidia, tujiulize kama tulianza naye. Nchi ile kwako leo ni ipi? Kuna ahadi sawa, lakini Isaka ambaye alikuwa na ahadi, baba yake alikuwa rafiki wa Mungu, zile ahadi akuzipata mpaka amekubali kuacha kwenda Misri. Kwa hiyo na wewe leo ziko ahadi za maandiko, Mungu kukusaidia, kukuvusha, kukuondolea frustration za maisha. Ni laana kuwa na stress za maisha. Ni neno gumu, ngoja nirudie. Ni laana kuwa na stress za maisha. Hajasema katika maandiko, ole wenu Mnaoamka mapema na kuchelewa kulala. Mungu hajakuumba uwe na stress za maisha. Na amesema msijisumbue kwa jambo lolote. Sisemi kwamba hakuna changamoto za maisha. Sisemi kwamba hakuna mawimbi. Biblia inasema duniani mna dhiki. Uwe na hela una hela, duniani kuna dhiki. Uwe na mali una mali, duniani kuna dhiki. Kuna mambo tu yatakukumba, yatakutingisha. Lakini hupaswi kuwa na pressure ya maisha. Eti mtu amepata stroke kila kisa mali. Huyo mtu ana matatizo makubwa. Sasa unawezaje kuwa na amani? Whether una mali hauna, una hela hauna. Ndicho kitu ambacho tunaenda kujifunza. It's beyond having money. Changamoto ni pale ambapo tunafanya biashara au kutekeleza mipango ya kiuchumi bila kuwa na neno la Bwana. Isaka alikuwa na neno linalosema usiende Misri. Mahali anapoambiwa akae hapalipi. Biblia inasema kwenye Mathayo, agano la mafanikio ni hili. Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Unatafutaje kwanza ufalme wa Mungu kwenye ofisi yako? Unatafutaje kwanza ufalme wa Mungu kwenye biashara zako na kampuni zako? Unatafutaje kwanza ufalme ili uje mbele za Bwana na mavuno umshukuru Mungu? Sababu lazima tuanzie hapo ili mavuno yetu yawe na maana. Kumbukumbu la Torati 8:18, Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara, imara agano lake alilowapa baba zako na hata hivi leo. Anasema utamkumbuka Bwana. Unamkumbukaje Mungu kwenye mambo ya fedha? Namna unavyokuwa na ushirika na uhusiano na fedha inaathiri au inaeleza unavyokuwa na ushirika na Mungu, kwamba uhusiano wako na Mungu unategemea pia umeweka fedha sehemu gani katika moyo wako. Ndio maana anasema hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili, kwamba atamchukia huyo atampenda huyu. Alafu akasema hatuwezi kutumikia Mungu pamoja na mali. Naposema fedha, maana yake ni chochote ambacho inaweza kununua. Unaweza ukasema mali, unaweza ukasema mamos, kwamba unawezaje kumtumikia Mungu usitumikie mali. Tutajifunza watu wa Mungu. Tutajifunza watu wa Mungu. Sikiliza mpendwa, Yesu anapaswa kuwa Bwana kwenye maisha yako. Anataka kuwa Bwana kwenye biashara zako. Anataka kuwa Bwana kwenye ofisi yako. Yesu akiwa Bwana, fedha zitakutumikia kutekeleza shauri la Bwana wako Yesu. Lakini mali na fedha zikiwa Bwana, Yesu hatakuwa mtumwa wa kukupa fedha utumikie Bwana mali. Hiyo utaratibu hatakuwa nao. Tutajifunza ndio kwenye semina, tutajifunza kwa kina. Labda hujaelewa, niseme tena kidogo, unajua misemo inasaidia. Kwamba Yesu akiwa Bwana, fedha itakuwa mtumishi wa kukusaidia kumtumikia Bwana wako Yesu. Lakini fedha zikiwa Bwana, Yesu hatakuwa mtumwa wa kukupa fedha ili umtumikie huyo Bwana anaitwa mali. Kwa hiyo hata unapomuomba akusaidie kwenye biashara, kwenye fedha, anaangalia nafasi, anakusaidia kwamba fedha ndio yeye kila kitu au Yesu ndio kila kitu. Kwa hiyo lazima anaangalia nafasi kwamba huyu ana shida, anataka msaada, lakini hicho anachotaka ndio kwake utoshelevu au utoshelevu ni Yesu. Sasa mpaka umejua hicho kitu ndipo utakuwa huru. Kuna maisha ambayo uwe na shida una amani, una shida una amani, hauna shida una amani. Hayo maisha yanawezekana.
Mipango, kumetokea mawimbi, una amani, hakuna mawimbi, una amani. Nitakufundisha taratibu, utaelewa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Jambo la pili tunaloliona katika mistari hii, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Sehemu hii inaonyesha matokeo ya namna Isaka alivyofanikiwa. Alipata mavuno mengi, na ndio inakuja agenda yetu ya mavuno. Alipata mavuno katika nchi ambayo wengine hawakuweza kupata mavuno kama alivyopata. Alifanikiwa mahali ambapo watu wengine hawakufanikiwa. Mwanzo 26:13 hadi 14. Mwanzo 26:13 hadi 14. Tunaweka tu utangulizi. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu. Biblia inaonyesha ya kwamba alipopanda katika nchi ile ilifungua mlango wa mafanikio kiasi kwamba alifanikiwa mpaka wale watu wakamuonea wivu. Yaani Mungu anataka kufanikisha kiwango cha kuonewa wivu. Sasa hapa anazungumza habari ya mapato aliyopata Isaka, kwamba Bwana alimsaidia kwa sababu alipanda katika nchi ile. Sasa ninatamani ujifunze, uelewe namna ya kupanda katika nchi ile ili Bwana akusaidie. Oh. Sasa endelea kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alibarikiwa. Jambo lingine tunaoliona kwenye mstari wa mwisho kwamba alipata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Alafu anamalizia mwisho wa mstari tuliopewa wa Mwanzo 26, mstari wa 12, anasema Bwana akambariki. Neno Bwana akambariki linaleta maana nyingine ya tofauti. Bwana alimfanikisha na akambariki. Kwa kuna kufanikiwa na kubarikiwa. Kuna kuwa na mali na kubarikiwa, ni vitu viwili tofauti. Na baraka zake zilikuwa na 3 dimensions au levels. Alibarikiwa katika viwango vya aina tatu. Kiwango cha kwanza, alibarikiwa akawa mkuu. Biblia inasema ule mstari wa 13, na mtu huyu baada ya kusema akambariki, anasema na mtu huyu akawa mkuu. Kwa hiyo ile baraka ilimfanya awe mkuu. Jambo la pili, ile baraka ikamuinua. Biblia inasema akazidi kustawi. Kwa kuna baraka iliyomfanya awe mkuu, kuna baraka iliyomfanya azidi kustawi. Inawezekana wewe ni mkuu, lakini kuna baraka, kuna neema ya kuzidi kustawi. Alafu ngazi ya tatu, Biblia inasema akawa mkuu sana. Akawa mkuu sana. Sasa hiyo haielezeki tena. Ilianzia wapi? Alipanda mbegu katika nchi ile. Haleluya. Nilikwambia baraka ni uweza wa rohoni unaokufanya utiishe na kutawala, unaokufanya uongezeke. Na laana ni uweza wa rohoni unaokufanya usiongezeke, usitawale na kumiliki.
Tunahitaji baraka ya Bwana kuliko kitu kingine chochote. Na mpaka baraka imekuwa muhimu kuliko mali, ndipo utauona mkono wa Bwana kama ulivyokuwa kwa Isaka. Okay. Nimeweka tu utangulizi, lakini nimalize nikukumbushe, huko nyuma nimewahi kukufundisha mafanikio ndani ya Yesu na mafanikio nje ya Yesu. Covenant wealth and world riches. Kuna tofauti ya kufanikiwa na kuwa tajiri. Ni vitu viwili tofauti. Au kuwa na mali. Na kuna tofauti ya kubarikiwa na kuwa na mali. Kwa kuna mafanikio ndani ya Yesu, alafu kuna utajiri nje ya Yesu. Sasa sisi tunataka tujiunganishe na mafanikio ndani ya Yesu. Kwa ni semina ambayo inakufundisha namna ya kuwa na maisha ya mafanikio ndani ya Yesu. Sio tu kuwa na mali au kuwa na fedha. Kwa sababu swali la kujiuliza, unaweza ukawa na mali, ukawa na fedha bila Yesu au bila kumtegemea Yesu, kumwamini Yesu? Jibu ni ndio. Kwa sababu wako wenye fedha, wenye mali hawana Yesu na hawajabarikiwa kwa namna hiyo kabisa. Wako hawamwamini Yesu lakini wana hela nyingi. Yaani chochote ambacho kinaweza kushikika, chochote ambacho kinaweza kumilikiwa kisheria, ambacho unamuomba Mungu akusaidie akupe, kuna watu wenye dhambi wanacho. Kuna watu ambao hampendi Mungu wanacho. Kuna watu hampendi Mungu wanacho. Uliza chochote ambacho kinaweza kumilikiwa kisheria, iwe fedha, iwe nafasi, uongozi wako ambao wana nafasi kubwa, uwe umaarufu. Kuna watu maarufu hawamjui Yesu, hawajabarikiwa. Sasa lazima tujifunze kwa Yesu tofauti. Otherwise utaelewa. Ukisema kama kufanikiwa, utasema mimi na hela, sasa hiyo usemi na inusu. Hii tunajifunza vitu vya tofauti. Na mifano iko kwenye Biblia. Kulikuwa na Lazaro na tajiri. Luka 16:19 hadi 31. Huyu tajiri alikuwa tajiri, hakumcha Mungu. Biblia ina mfano wa tajiri mpumbavu ambaye alikuwa na mali na alivuna kama Isaka. Alafu akasema mazao yangu yamekuwa mengi, nifanyeje? Nitaongeza ghala. Alafu niambie nafsi yangu, sasa tulia ule. Sasa akamwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo anahitaji roho yako, hiyo mali itakuwa ya nani? Sasa upumbavu wake ni upi? Wewe umepata hela nyingi, umepata mali, umevuna mazao mengi. Kuna shida gani ukiwaza kuwa na ghala? Hiyo ni akili, alitumia akili yule tajiri. Kwa hiyo yule tajiri mpumbavu alikuwa na akili ya kutunza mali alizopata, ila bado ni mpumbavu, hamjui Mungu. Mkipata muda utajifunza upumbavu wake ulikuwa nini. Mungu atusaidie sana. Biblia imewataja kulikuwa na watu ambao walifanikiwa katika mali lakini hawakuwa na kumjua Mungu. Sifa za mafanikio au tabia za mafanikio nje ya ufalme wa Mungu, nikukumbushe, ili nimewahi kukufundisha. Kwa hiyo ukikumbuka notes zako utalikuta. Na kukumbusha tu. Tulisema kwamba yanaambatana na kiburi. Luka 12:18 hadi 19, akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Kwa hiyo huyu tatizo lake lilikuwa kiburi. Anafikiri kwa sababu ana mali anaweza kufanya vitu. Anasema nitafanya hivi, nitafanya hivi, nimeweka hazina kwa miaka mingi. Nani amekwambia unayo? Anaambia mpumbavu wewe, kwa sababu usiku wa leo tena hapo sema wanakuja, kwa hiyo sio Yesu. Ama huko anakokwenda kuna walakini. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiona kwamba una kiburi kwa sababu ya mali, ujue hujafanikiwa, una matatizo makubwa. Njoo tujifunze. Na inakuangamiza bila kujua. Lakini mafanikio nje ya Kristo hayana usalama, ni insecure. Utajiri, mafanikio nje ya ufalme wa Mungu hayana ulinzi, yanawanyima watu usingizi. Luka 18:22 hadi 23, Yesu aliposikia hayo akawaambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote uwagawie maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alikuwa na huzuni sana, maana alikuwa na mali nyingi. Ni habari ya kijana tajiri aliyetaka kwenda mbinguni, alafu anasema nimepungukiwa nini? Yesu anasema uza ulivyo navyo alafu nifuate. Akamwambia uza uwe maskini. Alafu akashindwa kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Maana yake alikuwa anamwambia ondoa nafasi ya kwanza kwenye mali, mfuate Yesu. Hayana usalama. Na ndio maana kadiri mali inavyoongezeka unazidi kukosa usingizi kabisa. Yaani mtu kama amefanikiwa hana Yesu, kinachomletea shida wasije wakamuibia wakampotezea mali zake, kwa sababu kwake mali ndiyo kila kitu, na ikitokea kwa sababu yoyote zimepotea atapata stroke, kwa sababu hana tumaini. Wale wanaomwamini Yesu, Biblia inasema yeye ndiyo atupae nguvu za kuzalisha mali. Sio kwamba anakupa mafanikio, anakupa uweza. Maana yake kwako kufanikiwa ni kama kichuguu na mchwa. Wakikata leo kichuguu amejenga, anazalisha kingine kesho. Kwako itakuwa ni kama mchwa na kichuguu. Wakipitisha greda, kesho kinajengwa kingine. Hallelujah. Kwa hiyo usikose usingizi kwa sababu una hela au hauna hela. Sababu hii ni pande mbili. Kuna watu hawana usingizi. Kwa sababu hawana hela, hawajui itakuwaje. Anajua ni mambo ya rohoni, yaani haijalishi ukoje, haijalishi ukoje. Kila mtu ana changamoto zake. Mafanikio nje ya Yesu ni ya muda. Biblia inasema kwenye Mithali 13:6, Mithali 13:6 nisome na mstari wa 22. Haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya umwangusha mwenye dhambi. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Mwanzo Mithali 13:22, mtu mwema anaacha urithi kwa watoto. Kuacha urithi hakutegemei mali ulizonazo, kunategemea wema ulionao. Kwa hiyo ukitaka kuacha urithi kwa watoto, jifunze kuwa mwema. Otherwise utaacha urithi. Watoto wako hawawezi kufanikiwa, hawawezi kurithi kile ambacho unacho. Sawa, ukifa watapewa urithi, Lakini hizo mali zitapotea baada ya muda mfupi. Na tena wanaweza wakakupa pressure, wakataka kugawana wakati wewe unaishi. Unasikia alisema na yule mkuu wa mkoa kule Njombe kwamba watoto wanasema huyu mzee atakufa muda wote, kwa hiyo hatuwezi kumpeleka Dar es Salaam akatibiwe. Alafu ana bilioni 1 benki. Sasa sisemi kwamba alikuwa mwovu, ila tu nataka kuona tabia za watoto. Kwa hiyo wakati umechoka, ni mzee, ndio wanakuongezea na pressure, namna wanavyo discuss kuvuruga kile ulichokitaabikia miaka mingi. Yaani kama umekufa, ukifuka baada ya miezi mitatu utakufa tena. Hala utakuta wameharibu. Alafu wale uliowachukia ndio wamewadhulumu. Kwa mtu mwema anaacha urithi kwa watoto. Utajiri, mafanikio. Sasa nje ya Yesu hakuna mafanikio, ila tu sasa anatumia tu hilo basi ieleweke kwamba utajiri nje ya Yesu unaleta maumivu. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wameitamani hiyo, wamefarakana na imani na ujichoma kwa maovu mengi. Ukitaka kujua unampenda Mungu au haumpendi Yesu, angalia ushirika wako na fedha, kwamba fedha ndio kila kitu, mali ndio kila kitu, au Yesu ndio kila kitu. Na kama unaona mali ndio kila kitu, inatibua uovu ulioko ndani yako. Kwa hiyo utafanya mambo sawasawa na uovu ulioko ndani. Utatumia fedha kuumiza watu, utatumia fedha kuonekana wewe ni mkubwa, utatumia fedha, yani utaona zile tabia za mwilini zimekuwa attached na namna unavyoishi. Kwa hiyo kuna watu ni waovu sana, lakini kwa sababu hawana hela, uovu wao haujadhihirika kwa kiwango ambacho ni waovu. Acha wapate hela uone. Mungu asaidie sana. Lakini ndani ya Yesu kuna unyenyekevu. Waraka wa kwanza wa Petro 5:6, basi nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Unanyenyekea, thamani ya watu inaendelea kuwepo. Kuna vitu vingi ambavyo mali na fedha haviwezi kununua. Ningekuwa na muda ningekuorozeshea. Mafanikio ndani ya Yesu hayana majuto. Mithali 11:22, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo kuna utajiri unaotokana na baraka ya Bwana, kuna utajiri usiotokana na baraka ya Bwana. Tofauti yake, moja kuna huzuni, nyingine hakuna huzuni. Moja ina usingizi, nyingine haina usingizi. Lakini mafanikio ndani ya Yesu yanadumu. Anasema mtu mwema huachia wanawake wana na wanawe, wana wa wanawe urithi. Unajua Mithali 13:22 anasema kitu cha ajabu. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Yaani ukiwa mwema utaacha urithi kwa watoto, kwa wajukuu. Usipokuwa na Yesu, urithi wako unaishia kwa watoto wako. Alafu pia yani maana yake hautaenda kwa wajukuu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mafanikio ndani ya Yesu yanaongezeka daima. Mithali 4:18, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, itazidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Itazidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Haleluya. Karibu mtu wa Mungu kwenye semina hii. Nimeweka tu tangulizi kidogo.
Ili kukupa angalau picha ya kitu ambacho tunaweza kujifunza, maana huko mtaani tumefundishwa mengi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ukitaja tu kichwa cha somo watu wanajua atasema hiki, atasema hiki, atasema hiki. Sasa umeona anasema vitu tofauti. Na ninaamini Roho Mungu amekusaidia kuanza kuona Mwanzo 26:12. Soma mistari iliyotangulia, soma mistari inayoendelea, soma hiyo sura yote, alafu kuna vitu vingi tutajifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako la uzima, asante kwa namna ambavyo umesema nasi, asante e Baba wa mbinguni. Tunaomba yasikie maombi yetu Bwana, tusaidie leo, tusaidie leo. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.